Naambia hii Fanta is the best thing that ever happened to people in Germany. Hey. Yaani Fanta unakunywa unasikia ni kama mwili imetulia akili. So niko na homa kiasi, so msijali vile naongea. Sio kama mnaniona. Niko against the lights. Wacha niwekee kamera side nyingine alafu tuendelee kuongea. So niko na homa kiasi. So venye naongea saa hizi, naongea kama robots. Then again nimekunywa Fanta baridi. So shida ni mingi. So kitu nimenotice huku Germany, wanawake ni wengi kushinda wanaume. Especially Kenyan. Kenyan men, they are not in Germany. Wenye wako ni wale wazee walikam in 1976 huko 1980, 90s, 2000 kianza. So wale ni wale wazee, like wale walikuwa wanafanya acrobat kule Mombasa, wakapata chance wakakuja Germany. Wale walikuwa na nini, walikuwa beach boys huko Kenya, wakapata chance wakakuja Germany. So ni wazee. So kuna gap ya watu young like from 18 to 35. Ukiangalia vizuri mademu ndio wengi than machali. I don't know why, but ni kitu nimenotice. So nilikuwa nashangaa why is that the huku Germany the ratio ya wanaume ni ya wanaume like African men kama Kenyan men to Kenyan women utapata is 1 to 10. Place kuna wanawake 10 wa Kenya utapata mwanaume Mkenya mmoja. So hiyo difference ni kubwa sana. So nilikuwa najiuliza, is it that Kenyan men we are not exposed ama we don't take the risks? Unaelewa? Kama hao wengine mademu venye wamekaa Germany huku wamejaajaa huku, wamezaa, wako wengi, they are still multiplying. So unapata the only men sasa, the only young men in Germany sasa ni wale wamezaliwa huku. Mademu wa Kenya wamekuja huku na wale machali wa Mombasa wamekuja huku wakazazaa na wazungu na Waafrika. So hiyo breed na kama hapo sasa ndio wa Kenya, but saizi huwezi nini waita wa Kenya juu wako na wamezaliwa Germany, so ni Germans, so si wa Kenya. But ukiangalia age from 18 to 35, mazee tuko less sana huku Germany. Unaweza hesabu na vidole like tuko less. But mademu from 18 to 35 wako wengi, wendanga pako unapata Wakenya wamejaa. Mnaweza kama nini watu 80 but 70 ni mademu. So kitu mazee ulishangaza. Do Kenyan men take risk like muvuke mkuje huku mfanye kazi ama you follow the right procedure mkuje huku mfanye kazi ama mnaogopa? Like Nigerians wamejaa huku, Nigerians ni wengi. Nigerians nakwambia wamekuja huku wakatake over. Those guys are driving big cars, eh? They are owning apartments huku. Nigerians wako wengi sana. Alafu ratio ya Nigerians to women, Nigerians men ni wengi than their women. That's why unapatanga Nigerians they are dating our Kenyan women huku. Nigerians they are taking the very beautiful women from us because wako wengi na mademu ni wengi. So unapata hata huwezi compete na wao. Alafu ni wajanja. Siku hizi wamejua hizo tactics za kupata do nini na nini. So unapatanga wana make do extra za ukora, wako huku ni wengi wanasaidiana. But wale Wakenya wako huku wale wazee, hao ni umbea na kusengenyana na kutukanana na kukompeana. Ili unakompea mtu na huyu na huyu, oh, huyu amekaa mjana, huyu anajifanya anajua kila kitu. Oh, huyu amekaa mjana huku anaona hata bado hajapata German passport. Oh, huyu ameingia jana lakini anajifanya yajua mengi sana huyu. So Kenyan men, do you take hizo risk mkuja huku ama hamna ile habari like you can come to Germany and stay here, like ukiwa below 20 years, 25 years you can make it. Ukuje huku uhustle, ufanye kazi, upate do yako, ujivinjari, ukienda Kenya unatesa. So kuna njia mingi za kuja huku, kuna au pair na kuna FSJ na kuna hii ingine BDS nini hapo nitawaambia baadaye. So unaweza kuja huku Kama au pair if you are under 25. Ama masomo ndo mpendi. Juu German lazima usome before kuja huku, hata kama umeoa mzungu lazima ufanye German language mpaka A1. Hiyo tu introduction ile. They need it at the embassy, the paper ile kuonyesha ulifanya German language mpaka A1. Ni type of requirement lazima upeleke embassy ndio useme umefanya Deutsch, marriage certificate. So huwezi hepa tuseme utafanya Germany unataka kuwa mzungu wa huku, lazima uende embassy ndio upate visa, unless umecome through France, Italy, wapi huko ndio hapo utafanya nini German language, but you can marry kama mzungu kako and then you can stay here. So kuna au pair, unaweza kuja huku na au pair ama mkuje huku na FSJ msome Deutsch mpaka B1, mkimaliza mkuje huku tufanye kazi, tu relax, yeah? So mkujanga huku, so as a man, I'm talking to you as a man, ukuja huku as a man, kuna course za kufanya kitu kama electrician ama ni electricity. Kuwa electrician utapata pesa mzuri, ama kuwa plumber iko na do, plumbing iko na do, paka rangi iko na do, mechanic iko na do, gardening iko na do. So vitu kama hizo, gardening kwanza, kuna tu mzungu ako anapenda flowers, anapenda hii na hii, but hawezi jifanyia juu anakuwa tu amechoka choka, so they can call you uwafanyie gardening. Ni pesa mzuri, si pesa kidogo. So ukiwa na hizo ma skills unaweza kuwa mbele sana. Hmm? Ama kama umefika Germany unaweza ukasoma kitu kama hiyo, unacheki kama hii ni emergency. So unaenda shule unafanya nursing and then una divert wa masomo kwa kitu kama hii ya Kranken Transport. Hii ni kama ya hospital na nini, ni ya Red Cross ya Germany, Deutsches Rotes Kreuz. So kitu kama hiyo unaweza divert fanya kitu kama hiyo and then utakuwa fresh. And then hiyo garden nimewambia. Then kuna mechanic. Mechanic iko na do because watu huko wanaendesha magari kila siku, magari zinatengenezwa kila siku, magari zinaharibika kila siku, magari zinagongana. Unapatanga msee anakuita, unamtengenezea gari and then anakulipa do yako. Kama ni kwa nyumba tu hapo vizuri unamtengenezea, but kama ni ile ngumu hasa unapeleka Werkstatt huko ndio anachajiwa pesa kama ya kupaka rangi nini, juu huwezi nini pakia kwa plot, but kuna vitu kadhaa you can fix kwa plot kama huko ndani, kama brake nini, unaweza jifanyia kwa nyumba ama kwa plot hapo hapo tu kwa plot yenu ufanye umalize ulipwe. So unapata vitu kama hizo, si lazima ujue lugha ukam Germany, as long as uko na hiyo uitwangaje, hiyo masomo, vitu kama hizo unapasa haraka haraka, unapata do yako before nini ujuange lugha, sijui kuongea hii Germany yetu. Unapatanga tu pesa yako, usha dosika, uko na pesa. So ni vitu kama hizo. So mkam Germany mjipange, na wanaume mkuje mwanzejo, tuko very less. So I'll see you in the next one. Make sure you subscribe, comment. Bye bye.